Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwa wote hapa salama. Nafikiri lengo kubwa ni kuhusu mechi yetu ya kesho. Nachoweza kusema ni kwamba sisi kama Simba na sisi kama wachezaji na hakikisha wachezaji wenzangu tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo huo, na nachoahidi wana Simba na Watanzania kwa sababu ni game ambayo inawakilisha Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kuelekea katika game hiyo. Nachowaomba wapenzi, wanachama na wote wapenda soka waje kesho kwa wingi kuja kuiona Simba yao na burudani kwa nchi. Na kingine nachoweza kusema ni kwamba waje kwa wingi. Maana nirudie tena, waje kwa wingi kama ilivyozoeleka kwamba Simba ina mpira wenye burudani na mpira wenye pasi nyingi. Kwa hiyo waje kwa wingi, maana itakuwa ni mechi kubwa, ni mechi ya kibingwa zaidi. Na Simba si mara kwanza kukutana na TP Mazembe, na always Simba anapokutana na TP Mazembe mechi inakuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo waje kwa wingi waweze kupata burudani.
Asante.
Yani kweli. Kwanza kabisa niseme kama nilivyosema awali, Mazembe sio mara kwanza tunakutana nao, na mara nyingi tunakutana nao kama hivi katika mashindano makubwa hasa ya Champions League. Kwa hiyo ni nafasi kubwa sisi kama wachezaji, lakini kama Simba kucheza nao kesho katika game ambayo itakuwa ni battle kubwa sana kuelekea hasa katika maandalizi ya game zetu za Champions League, na ukizingatia kwamba wao pia wapo katika hatua ya makundi ya Champions League. Kwa hiyo itakuwa ni game yetu nzuri ya kipimo kizuri. Kwa hiyo naamini wao wamejiandaa vizuri, hata sisi pia tumejiandaa vizuri. Kwa hiyo naamini tutakuwa na mchezo mzuri ambao utapelekea sisi kujiamini kupata matokeo mazuri. Basi, lakini tumejiandaa kupata matokeo mazuri. Kama nilivyosema, TP Mazembe ni kipimo kizuri kwetu sisi kuelekea katika hatua ya makundi. Kwa hiyo jinsi ambavyo tumejiandaa vizuri, naamini tutapata matokeo mazuri kesho.
TSHABALALA siku chache mlizokaa naye.
Kwa haraka nitajibu ambalo nitakupatia. Ujue anapokuja kocha mpya, kitu cha kwanza anaongeza morali. Hata kama morali ilikuwepo awali, lakini lazima kwanza aongeze morali. Kwa hiyo hilo ndo kitu cha kwanza, hicho ndo kitu cha kwanza ambacho kocha wetu mpya amekifanya, na kwa muda mfupi kuna vitu ambavyo ametueleza kwamba tunaelekea katika mashindano ambayo ni muhimu, na kwa level ya Simba sasa hivi ndo mashindano yetu ambayo ni muhimu, na yeye mpaka kuja hapa anakuja kwa ajili ya hayo mashindano, kwa ajili ya kuperform katika hayo mashindano na kutimiza malengo ya club. Kwa hiyo kuja kwake kumeongeza morali kwetu sisi, ndio kitu ambacho anatueleza sana.
Nyie kama wachezaji, muda mfupi,
Hapana, hatujapunguza kitu kwa sababu sisi ni wanajeshi na wanajeshi muda wote na upo tayari kwa ajili ya kupambana. Kwa hiyo mwalimu wetu tumempokea, ni mpya pale kuna kwa sababu sisi tupo katika klabu, kwa hiyo vitu ambavyo tutamsaidia ni kuhakikisha kwamba tunafikia malengo ya klabu. Hatujalishi kwamba kaja leo au kaja kesho. Kwa hiyo tutapambana kwa ajili ya klabu.
Haya jamani.
Mr. Coach.
Ngoja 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 ngoja. Turadini mwingine.
TSHABALALA, kwanza niwapongeze kwa hatua ambayo mmefikia, lakini swali langu ni moja tu. Malengo ya Simba, mmesema malengo mama msimu huu ni kutetea kwanza mataji ambayo mlitoa msimu uliopita kwa maana ya ligi kuu na FA. Super Cup imeanzishwa kwa ajili ya Road to Champions League, lakini bado kuna malengo mama na mtakuwa na michezo ya viporo ambayo mtacheza baada ya mchezo huu.
Yeah.
Mmejiandaa vipi? Kwa sababu kama mtafanikiwa kushinda michezo mitatu ambayo ni ya viporo, it means mnakaa kileleni. Labda ukiachana na maandalizi ya kuelekea kwenye group stage ambayo tunataka kwenda kufikia half final, lakini malengo mama, mnaitazamaje hii michezo ambayo ni Februari 12?
Niseme kwamba katika klabu hasa ya Simba, kabla tujaanza msimu kunakuwa na malengo kama uliozungumza. Malengo ni Champions League, ligi, kuna FA. Lakini mpaka kuna hii Simba Super Cup ni kwa ajili ya Champions League. Kwa hiyo ili ufike huku ambapo tupo ni lazima upate matokeo mazuri katika ligi yako ambayo unacheza. Ina maana ili upate nafasi ya kushiriki Champions League. Kwa hiyo hatuidharau ligi, Na viporo ambavyo vimebaki inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutavifanya vizuri kwa ajili ya kuweka mazingira mazuri ya kurudi huko ambapo tupo. Ni sahihi kabisa. Always unapocheza na timu kubwa hasa mabingwa mnapokutana kuna nafasi kubwa sana ya kuweza kuonesha kile ambacho ulichokuwa nacho. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunachukulia mashindano ya Simba Super Cup pia ni njia ya kuweza kuperform vizuri na kujiuza pia.
Jamani, swali la mwisho kwa Shaba, swali la mwisho kwa Shaba.
Ila hapa la mwisho bado. Wewe kama mchezaji, kuna wachezaji wapya ambao
Ni mzuri na imani watatusaidia kwa sababu performance zao tunaziona sisi kama wachezaji mazoezini. Hata wengine ambao wamepata nafasi katika mechi ambazo zimepita pia wameonyesha hiyo performance ambayo wenyewe pia na imani mmeiona. Kwa hiyo naamini watatusaidia katika mechi zetu zinazofuata huko mbele.